Siku ambapo ile safari Mungu amenipeleka na amenileta mpaka nifike hapa, mimi ninaishi maisha yangu nikisema ile heshima na baraka Mungu amenipa kupitia nyinyi, hiyo hiyo baraka na heshima nitaifikisha mpaka siku ile nikiulizwa maswali nitajibu kama nimesimama imara. Kwa vile nilikataa ile sababu, unasikia mara nyingi hapa gavana, unasikia huko na huko, ni kwa vile nilisema pesa ya watu wa Kiambu imekuliwa na wengine miaka 10 ambao wamepata viti za uongozi na wamepata mamlaka. Hii miaka 5 nilisema hii ni ya mtu mwenye Kiambu, ule mwenye ako chini na yeye akulie serikali yake, ama namna gani jameni? Mimi niwaulize tu jameni, wewe jiulize, huyu gavana hajamaliza miezi 9 kwa ofisi, imefikaje amegeuza anapeana bursary mara tatu kwa mwaka moja kama hajamaliza mwaka mmoja? Imekuwaje huyu gavana anatembea anapeana fertilizer ya kupanda chakula na kupeana mbegu za bure? Huyu gavana ametoa wapi hii pesa ya kusemekana ati ameanza kupatia watoto chakula mpaka mayai kwa shule? Na niwaambie hakuna mahali mumesikia mimi nimeiba. He, andũ mũiguĩte njiĩte? Mumesikia nimekopa pesa mahali? Hakuna. Ile kitu nilifanya, nilisema pesa ya mwana Kiambu inarudi kwa kikapu ya mwana Kiambu, na hakuna mtu anaingiza mkono hapo tena. Na wenye wananichukia wanichukie kabisa, na wenye wananipangia waendelee na kunipangia, lakini iko Mungu mbinguni. Mimi nimekataa mpaka mashamba ya wanakiambu kukuliwa. Ndio mnaona ninapigwa na mabwenyenye wenye wanapenda kupeana pesa. Kuna wengine hata wanaenda kwa viongozi wengine wetu kudanganya viongozi kuwapea pesa ndio waanze kunihujumu na kunipiga, kwa vile wanataka kukula mashamba ya wanakiambu. Na mimi nimesema wakati niko kwa kiti nitasimama imara na Mungu ako mbele, ndiye nilileta hapa na akawapatia nafasi mkanichagua, ama namna gani jameni? Na hivyo ndivyo mimi nitakuwa. Wacha niwaambie nikimaliza, mimi sijui nimwambie nini Mwenyezi Mungu wangu. Kama siku ikifika ya kuniuliza maswali, mtu ametolewa mahali ile maisha mimi nimeishi. Mimi ni mtoto wa single mother jameni. Mimi nilizaliwa na mama nikiwa firstborn, akiwa kwa urafiki na baba yangu. Na nikazaliwa firstborn, mama akaongeza watoto watano. Wakawachana na mzee. Mzee akaenda naye akaaga dunia. Kukaakaa mama naye alikuwa na ugonjwa wa diabetes. Nikang'ang'ana naye kama kijana wake wa kwanza, nikijaribu kumsaidia angalau niokoe maisha yake. Lakini ikafika wakati Mungu akamchukua, nikabaki nikiwa kijana peke yake, kiongozi, ako na watoto wengine watano nyuma yake, na sina jina mahali, na sijatoka kwa familia ya matajiri, na hakuna mtu alikuwa ananijua. Nilikuwa tunauza mandazi na mboga na mama yangu kwa kioski yake, na mpaka siku ya leo huyo Mungu mwenye hachagui na mwenye habariki watu kwa vile wako ako na majina akaniinua, ndio mimi naitwa gavana wa Kiambu. Sasa niwaulize, mimi niwaulize, itakuwaje mimi sasa nifike kwa wale watu wenye wanakaa kama mimi vile nilivyokaa, watoto kama hawa vijana ambao wako kama mimi vile nilivyokuwa wakati mama yangu alikuwa mgonjwa kwenye hospitali, akiwa sina mtu wa kunitetea, ati nianze kupanga mipango ya kukula pesa ya hawa watoto? Itakuwaje kama mama wengine hapa ni single mother kama mama yangu, na wazee wengine hapa wanang'ang'ana kila siku? Ndio mimi nimesema jameni, wacha hii iendelee, lakini Mungu ako na mpango yake, na mimi sitaogopa mtu. Hii tutafaulu wana Kiambu, na baada ya miaka hii 5 mtaona tofauti. Na nasema kwa sauti kubwa ya kwamba mimi nasema nikikuja hapa 2027, nataka tu nikikuja mbele ya watu museme kazi ambayo huyu jamaa tulimpatia amefanya. Hiyo ndio itakuwa tikiti yangu ya kupata kazi tena, lakini sio uongo na sio kuiba mali ya watu. Kwa hivyo mimi nasema watu wetu wenye wamekuja hapa, kamati, tuchukue cheki zetu wenye wako hapa, chairman, secretary, mkuje hapa, mnachukua cheki zenu, alafu MCA wetu wenye wako, nasikia wengine wako nje. MCA akikuja mnapeana cheki na yeye, hata hapa ndani wamekaribishwa. Bora ile kitu tumesema tukuje kwa heshima ya wazazi. Kwa hivyo nasema lete hizo cheki zote zetu hapa na kamati wakuje hapa, tunapeana tu ya sample mbili, tatu, nne, alafu secretary anakuja, chairman, mnaungana na MCA hapo nje, tunatoa na hiyo check. Wapi checks? Haya, asante.
Yes, wow. Basi kwa sababu ya gavana amefanya kazi mzuri, si ndio?
Si ametuletea cheki, si ndio? Wacha tumbariki. Chukueni mikono juu jameni. Chukua mikono juu. Fanya hivyo. Umechukua, rudisha nyuma tupatie. Chukua ingine ndio hiyo. Chukua, tutigiza kidogo hivyo tupatie. Ya mwisho ndio hiyo. Chukua hivyo. Tuambie gavana, Mungu akubariki.
Asante.
Kwa sababu ya kazi mzuri. Utakaa miaka 10, chukua. Asante sana. Basi tuendelee.
Haya, asante. Sasa tuko na check hapa za Karuri Ward. Karuri, wapi chairman wa Karuri na secretary? Haya, kidogo, wapi secretary? Haya, secretary simama hapo. Wapi chairman? Chairman wa Karuri yako hapo? Haya. Hapa tuko na cheki za watu wa Karuri, tuko na watoto, picha tu hapo, watu wa Senior Chief Koinange wenye wako hapa kutoka Karuri Ward, watu kadhaa kujeni mpokee hii check. Senior Chief Koinange, tuko na watu hapa. Senior kuja hapo, Senior Chief. Sasa wewe uko sawa. Haya, kuna mtu hata kama uko haya, najua njia hapo imeshikana kidogo, tufungue kanjia hapo kidogo. Hii ni kasample check hapo, tuko na check ya 40,000 kwa Senior Chief. Haya. Sawa sawa. Hii ni ya Senior Chief Koinange ya 40,000. Sawa sawa. Tuko na cheki hapa ya 179,000 ya watoto wa Karuri High School. Nani ako hapa wa Karuri High School? Haya, kujeni hapa tushike ya Karuri High School, mkae hapa na secretary. Sawa, simama tu hapo kijana.
Kae hapo katikati ya hapo.
Haya, ndio hiyo 179,000 ya Karuri High School. Alafu watoto wasome. Na tuko na Thembegwa Secondary. Thembegwa.
Thembegwa.
Haya.
Na ikiwa kuna student Anakuja.
Kuja hapa wazazi.
Wacha tufungulie huyu madam huyu. Wacha ingie.
Haya.
Tufungulie njia hapa nani.
Sawa, sawa, sawa. Thembegwa Secondary.
Yeah.
Ndio hiyo. Tupige hiyo kapicha, alete hizo check zote. Sasa watu wote wa Karuri Ward, check zenu zote ziko hapa. Ndio hizi tunapatia secretary. We secretary, shikana na chairman na kamati yako na utafute mheshimiwa Boxer, mwambie check ziko hapa, asijifiche, mpatiene check pamoja. Yeye asimamie, yeye ndio kiongozi amechaguliwa.
Karuri mpokee, Karuri mpokee hiyo, hivyo.
Ndio hiyo. Haya.
Asante.
Haya, hii cheki hapa ya Kihara tupeane mbili tu. Tuko na cheki ya Kihara, chairman akuwe hapa na secretary. Tuko na cheki ya Gachie High School ya 176,000.
Makofi wapi jameni?
Haya, tushike hiyo, tupige kapicha hapo Karuri, watu ya Gachie High. Haya.
Angalieni TV hapo.
Rai hau.
Ndio hiyo TV.
Haya, Ndio tupigwe kapicha hapo. Haya, asanti. Ndio hiyo ya Gachie. Haya, tuko na ingine hapa ya Kihara Secondary School ya 135,000.
Asante. Na ikiwa tuko na student Wanakuja hapa mbele.
Haya. Asanti. Haya, hapa hizi check zote za Karuri ndio hizi hapa. Sorry, za Kihara. Cheki zote za Kihara ndio hizi hapa. Chama ni nani? Na secretary. Sasa ziko na mkono ya secretary. Bwana Muthondu, MCA wetu wa huko, ni rafiki yangu sana, labda ako kwenye shughuli zingine. Muthondu hakuangi na mambo mingi, yeye ni kiongozi mwenye ako na heshima. Mpatieni hizi check pamoja, alafu yeye aendelee na hiyo. Haya, wapi watu wa Muchatha Ward? Muchatha, Muchatha, Muchatha.
Muchatha, chairman yako hapo. Watu wa Muchatha ndio hao.
Muchatha. Asanti. Haya. Watu wa Muchatha, tuko na cheki ya Mwongoia, Mwongoia Secondary School. Mwongoia, ukai haha.
Asante.
Cheki cia Mwongoia ni weyo. Mwongoia Secondary, shilingi 179,000.
Makofi wapi? Makofi jameni.
Tuko na cheki ya Muchatha High School.
Asante.
Haya, mekwa andũ a Muchatha High School arĩa me hakuhĩ kuja mshike hii cheki. Haya. Simamie wengine Muchatha High School shilingi 176,000.
Student tunao. Na ene student kujeni.
Tuko na ingine ya St. Joseph Gathanga High School. Ukai St. Joseph Gathanga na murore haria. Haya, tupige hiyo kapicha, ndio hiyo.
Haya, kuja kuja tu mtu wa Gathanga, usimame hapo karibu na gavana. Haya, cheki ya 171,000. Haya, sawa sawa. Okay, alafu sasa cheki zote za watu wa Muchatha, cheki ciothe cia andũ a Muchatha nicio ici. Chairman ni mgani? Ndio huyu. Haya, secretary ndio huyo. Cheki ici ziko kwa mkono yenu chairman na secretary, muthie nacio ciheo timu na mwire mheshimiwa KK aingie pamoja na nyinyi mupeane checks. Hiyo ndio kazi ile tumechaguliwa. Asante.
Pigieni gavana wetu na chairman makofi mazuri, asante.
Aya, andũ a Ndenderu, Ndenderu, chairman na secretary. Ndenderu, tuko na watu wa Karuri High School kutoka Ndenderu, andũ a Karuri High School arĩa maumĩte Ndenderu, arĩa mathomaga Karuri High School. Wapi wazazi wa Karuri High School?
Wazazi kujeni.
Mzazi wa Karuri High School upande wa Ndenderu, kuja tu.
Wengine wakuje, wale wako karibu.
Shika hapo, piga kapicha hiyo ya watu ya Ndenderu. Sawa, pesa yenu ndio hiyo. Asante. Tuko na watu wa Kihara Secondary, watu wa Ndenderu wenye wanasoma Kihara Secondary. Nũ wĩ haha wa Kihara? Shika basi, piga hiyo kapicha yake ya Kihara Secondary 33,000. Tuko na watu wa St Andrews Ndenderu. Hapa kuna wazazi wa St Andrews Ndenderu ama watoto uka. Ndio St Andrews Ndenderu, wa Ndenderu Ward. Haya, hii ni ya St Andrews Ndenderu Secondary School. Haya, tupige hiyo kapicha, shika, shika hapo. Haya, icio nĩ ceki cia andũ a Ndenderu. Haya, check zenyewe zote za ward ya Ndenderu ndio hizi ziko hapa. Mwambie mheshimiwa rafiki yangu Mwaura ajoin secretary na chairman, mupatiane hizi checks pamoja. Secretary nani? Wewe ndio secretary. Chairman, secretary ni wewe. Check zipeanwe na nyinyi na muhakikishe zimesainiwa zote, alafu tuende sawa sawa.
Makofi wapi? Pigeni makofi jameni. Asante sana, ndio hiyo. Kiambu inasonga. Kiambu iko mbele.
Aya, Cianda. Wapi Cianda? Cianda, Cianda, Cianda. Chairman ako wapi wa Cianda na secretary? Aya. Ũyũ nũ? Nĩ PA. Aya. Chairman, secretary na PA. Aya, sawa sawa. Haya, hapa tuko na check moja ya Cianda High School ya 180,000.
Good.
Haya, sasa tushike hapo. Haya, alafu ndio hiyo check. Asanti. Tuko na check ingine hapa ya Karuri High School ya ciana ciria ciumĩte Cianda.
Asante.
Haya, sasa naye check ndio hiyo ya 88,000, 88,000.
Makofi wapi? Pigeni makofi jameni.
Cheki ciothe cia Cianda ndio hizi tunapatia kwa mkono ya secretary, alafu na chairman na kamati yenu, na uambie mheshimiwa Kienjeku ya kwamba aiungane na kamati, kazi yetu ni kupeana hizo, na sisi hatuna maneno.
Cianda, Mpigeni makofi mazuri.
Watu wa Cianda. Haya. Sasa alafu tukirikane andũ aitũ, nĩ njũĩ kwĩ andũ megũkiumĩte o kũndũ kũraihu, githĩ tiguo? Angĩ nginya ona rĩngĩ mũndũ akĩhaica gatuthi, mũndũ eka atĩa, githĩ tiguo? Aya, andũ aya me haha nĩ moĩ ũhoro ũcio na kaũndũ kau nĩ gegũthondekwo oro thaa ici. Mũgĩtua gũthiĩ nĩ kutoka na kupangwa, nĩgetha mũndũ atua gũthiĩ harĩa ũhaicire gatuthi, harĩa ũhaicire gatuktuk, alafu hiyo mambo inakuwa sawa sawa. So hawa wataunda, githĩ tiguo andũ aitũ? Mungu akitujalia hiyo 500 million nimesema tutaleta kwa ward sasa. Twamwe andũ aitũ. Ĩyo ĩngĩ tũkarehe ward-inĩ, mũtikagĩe na wasiwasi, Kiambu nĩ kwagĩra, ma MCA maitũ nĩ njũĩ nĩ megũka wega, no kũingĩrĩrwo maraingĩrĩrwo nĩ andũ a na kũrĩa nja magathiĩ kũmahenia amwe, no nĩ njũĩ macokanĩrĩra nĩ megũcira na ũhoro ũke wega. Gavana ndarĩ na mbara na MCA, nake MCA anyitane na gavana tũrute wĩra, kana tiguo andũ aitũ? Ĩni, noguo nĩguo tũrenda, na mimi sina maneno. Tuchapwe kapicha hapa na huyo rafiki yangu.
Wacha gavana apigwe na hao student hao.
Si Karura. Sawa sawa. We, unaitwa nani?
Yeah.
Naomba juu gavana amemaliza, tafadhali nipatie mchungaji.